Idara ya vijana haikuchipua na kuwa idara kamili mara moja, bali historia inaonyesha kuwa idara hii ilianza rasmi tangu mwaka wa 1965, huku sikukuu ya vijana yani CA's ikianza kuadhimishwa miaka 49 iliyopita. Ikiwa hii leo ni kilele cha maadhimisho ya sikukuu ya vijana katika kanisa la BMCC, mabarobaro na masharobaro wenye muonekano wa kipekee wanaonekana kuwa na furaha isiyo kifani, hali inayowafanya wazee na watoto kutamani kuwa kama wao. Kupendeza kwao kunaacha hoi macho yangu yaliyojawa na bumbuazi kwa kutamani kujua na kusikia yaliyoandaliwa na mabarobaro hawa katika siku hii kuu. Maandiko matakatifu yanamtupia sifa lukuki kijana ya kuwa ni mtu mwenye nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yake, lakini inasikitisha pale barobaro na sharobaro waliookoka kutojua majukumu yao ndani ya kanisa. Kuna msemo usemao ya kuwa nyoka asiyeng'ata siku zote huyo sio nyoka. Hivyo ni sawa na kijana aliyesifiwa kwenye Biblia ya kuwa anazo nguvu, ili hali hajui namna ya kutumia nguvu zake alizopewa katika kuujenga ufalme wa Mungu, huku kila siku furaha yake ikiwa ni kumsikia mchungaji kiongozi Bishop Valentine Mbuke akiwakumbusha juu ya huduma wanazopaswa kufanya ndani ya kanisa, lakini bado wanashupaza shingo zao. Mchungaji Valentine Mbuke ananukuliwa akisema, siku zote tunapaswa kutambua kuwa maisha yetu yamebebwa na moyo wa ibada. Hivyo kuja tu kanisani haitoshi, bali Mungu huangalia ni kwa namna gani unamtumikia katika ushuhudiaji, kuhubiri, kufanya kazi zinazohusu kanisa, kufanya kazi zinazohusu nguvu ya kimwili na kiakili, pamoja na kupatikana katika ibada za idara na kanisa. Kauli hiyo imeonekana kuwasifu vijana ambao wamekuwa wakishiriki kwa namna moja ama nyingine katika shughuli zinazoendelea ndani ya kanisa, hasa katika ujenzi, ibada, michango pamoja na miradi ya kanisa, huku mchungaji huyo mwenye moyo wa kulea na sifa ya upole uliochanganyika na ukali wa kuchukia na kukemea dhambi akiendelea kuwavuta wale wanaokosekana kwa visingizio mbalimbali, huwa kutumika ndani ya kanisa ni fursa ya kipekee na wanaoikosa ni bahati mbaya kwao. Kila ninaposikia vijana naomba mbaki baada ya ibada, moja kwa moja akili yangu huniambia kuwa huyo ni Pastor Mosha. Lakini cha kushangaza, mara baada ya kauli hiyo vijana wengi hugeuka kuwa wazee ghafla mara baada tu ya ibada kuisha, kwani baadhi yao huamua kukimbia, kuondoka kwa kujificha, na wengine kujifanya kama wana matatizo ya kusikia wasikiapo kauli hiyo. Juhudi na jitihada zinazofanywa na viongozi wa vijana hakika hazitotoka katika vichwa na mioyo ya vijana, kwani ibada na semina zinazoandaliwa kwa ajili ya vijana huwa ni chachu ya kuwaamsha vijana kuwa karibu na Mungu. Siku zote tunapofanya jambo huwa tunategemea matokeo yaliyobeba pande mbili za shilingi, lakini huwa ni chereko pale tu mtu anapopata matokeo chanya zaidi kuliko hasi katika shughuli yake. Vivyo hivyo hata katika ibada ya vijana inayofanyika kila siku ya Jumanne imekuwa kama maziwa ya mama kwa mtoto kwa kuwafanya vijana wengi kubadilika na kugeuka kila kuchwao. Wahenga wa kizungu walisema, kelele zikizidi huwa ni kilio. Vijana, naomba muonekane kwenye ibada ya vijana siku ya Jumanne. Mara nyingi huwa ni kilio cha mchungaji Mosha vijana kuhudhuria ibada zao. Lakini hata hivyo bado amekuwa kama akitumia nguvu kumlazimisha ng'ombe kunywa maji ili hali anayepelekwa mtoni hana kiu. Ndugu zangu, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu ndiyo wewe kijana. Hivyo jiulize, huwa unahudhuria ibada za vijana? Siku moja nikiwa nyumbani kwangu, hafla nilisikia sauti ya kilio nyumba ya jirani iliyonishawishi kusogea eneo la tukio ili kushibisha masikio yangu walau hata kidogo. Nilistaajabu kumsikia mwanamume mmoja ambaye bila shaka kwa sauti yake ya mamlaka ilinituma kuwa ni baba mwenye nyumba ile ambaye alikuwa akimlaumu mwanamwali wake kuwa anataka mtoto. "Twende tukapime basi mme wangu," aliongea kwa sauti ya upole iliyojawa na uoga mwanamke yule. Lakini hafla moyo wangu uliogopa mara baada ya kusikia kibao cha nguvu kilichoshuka shavuni mwa mwanamke yule, huku mwanamume huyo akisema, "Inamaanisha unaniambia mimi ndiyo nina shida?"
Tukio hilo liliniumiza sana, hali ambayo nilitamani kujua kama kijana anaweza kupima afya yake ya uzazi kabla hajaingia ndani ya ndoa. Jumapili moja nikiwa kanisani nilifurahi baada ya kumsikia makamu mwenyekiti wa vijana Calvin Mboya akiwahimiza vijana kuhudhuria ibada ya Jumanne ambayo itahudhuriwa na daktari atakayefundisha juu ya kupima afya kabla ya kuingia kwenye ndoa. Kiukweli nilipofika kwenye ibada ile ya vijana nilipata majibu ya maswali yangu yote yaliyokuwa yamejaa ukakasi mkubwa, ambapo daktari yule alisema ni vizuri kwa kijana wa kike ama wa kiume kupima afya yake kabla ya kuingia kwenye ndoa ili kuepusha baadhi ya migongano ambayo mara nyingi hutokea ndani ya ndoa kutokana na baadhi ya wanandoa kutojua afya zao na kubaki wakimpa utukufu shetani. Ukweli siku zote huwa unauma, lakini hili ni la kwako kijana. Ukiamua kumeza au kutema, shauri yako, kwani la mgambo likilia jua kuna jambo. Kujichua kwa wadada ama wakaka ni kosa mojawapo baya sana ambalo wengi ulifanya kabla ya kuingia kwenye ndoa, hali inayopelekea misiba na vilio ndani ya ndoa za walio wengi. Mchungaji Alfaxad ananukuliwa akisema, kujichua ni uchafu tena ni dhambi, kwani kijana aliyeokoka anapaswa kujua namna gani ya kuzuia hisia zake na sio kufanana na watu wa mataifa. Mchungaji Imani Boaz, ambaye kwa namna moja ama nyingine amekuwa kama sindano inayotumbua kila jipu linalojitokeza kwa kijana, anatoa ushauri ya kuwa vijana kuacha kujichua na kujiingiza katika mapenzi ya jinsia moja, kwani hayo ni makosa ambayo huwafanya vijana wengi kutokuwa na ndoa nzuri. Kupanda mbegu ni kazi rahisi, lakini kuilea mpaka imee huwa ni ngumu kwa walio wengi. Vijana ambao wamekuwa wakishiriki katika ibada na semina za vijana wanaweka wazi matunda ya mafundisho yanayotolewa kwenye ibada za vijana, namna yanavyowasaidia kuyaishi maisha matakatifu, mathalan kuacha kujichua na kushiriki mapenzi ya jinsia moja, kumtumikia Mungu kwenye huduma mbalimbali za kanisa, kulisema neno la Mungu bila uoga sehemu yoyote, pamoja na kuwa na ushirika mzuri na vijana wenzao. Hivyo basi, idara ya vijana haikuchipua na kuwa idara kamili kwa usiku mmoja, bali historia inaonyesha kuwa idara hii ilianza rasmi tangu mwaka wa 1965, huku sikukuu ya vijana yani CA's ikianza kuadhimishwa miaka 49 iliyopita. Uamsho, ajenda yetu, nguvu zaidi. Hadi kwa wakati mwingine.